Tuanze na taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha DAP Kenya wamekosoa mpangilio wa ugawaji mamlaka katika mrengo wa Kenya Kwanza unaopendekeza vyama vya Ford Kenya na Amani National Congress vitengewe asilimia 30 ya nyadhifa serikalini iwapo mrengo huo utazoa asilimia 70 ya kura zitakazopigwa eneo la Magharibi mwa Kenya. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa chama cha Democratic Alliance Wafula Wamunyinyi walisema Wetangula na Musalia Mudavadi hawajaahidiwa chochote kwa manufaa ya eneo la Magharibi mwa Kenya.
Viongozi katika eneo la magharibi mwa nchi wamegawanyika kuhusu ahadi za ugawaji wa mamlaka zilizotolewa na naibu rais William Ruto na mgombeaji urais wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio katika eneo la magharibi mwa nchi wakiongozwa na viongozi wa chama cha Democratic Alliance DAP Kenya, Wafula Wamunyinyi na Waziri Eugene Wamalwa walikosoa makubaliano ya ugavi wa mamlaka kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, ambapo ilipendekezwa kuwa vyama vya Ford Kenya na ANC vitapokea asilimia 30 ya nyadhifa serikalini iwapo mrengo wa Kenya Kwanza utazoa asilimia 70 ya kura katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Hivyo nyinyi mjue hata na sisi tuko kwa coalition na tayari vitu zingine zimeshatangazwa. Mmeona DAP tumeshapata ya speaker wa Senate, ile Lusaka aliwacha anakuja kuanguka kura hapa, na sisi tunachukua ile ya speaker wa Senate kama DAP. Already tumeshapata moja tayari, ingine kama Azimio ya Treasury tumechukua Kakamega, alafu Eugene Wamalwa yake iko guaranteed.
Mwaka huu Raila anatuomba kura, hatupi masharti, na yeye ako anasema pia anataka aende afanye jambo. Nabii wetu Elijah Wanameme alisema siku moja uongozi uje kwa nyumba ya Mlembe.
Mwaniaji ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA katika kaunti ya Kiambu Paul Kimani Wamatangi amemteua Rosemary Njeri Kirika kuwa mgombea mwenza.
In the Almighty God and in our commitment and the people of Kiambu that we shall be able to transform this county and deliver change that people of Kiambu believe.
Na mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta aliyewania ugavana uko Narok amemtangaza William Oltetia kuwa naibu wake anapojiandaa kukabiliana na mpinzani wake wa chama cha UDA Patrick Ntutu. Ntutu alimtangaza mgombea mwenza wake wiki iliyopita ambapo alimchagua mhandisi Matthew Kirui mwenye umri wa miaka 30 kutoka jamii ya wachache ya Kipsigis.
We are here to ensure that devolution becomes a blessing to Narok because it has been a curse. Because resources have been looted left, right, and center. Our people have been suffering for so long, for more than 10 years. There are no hospitals, there are no medicine, the few hospitals that are there. There is no running water in most homesteads. There is no means of communication because there are no roads.
Kuna mambo ambayo yanaendelea huku Narok kwa sababu tunaenda uchaguzi, na ningependa kuhakikisha ya kwamba kitu ya kwanza tudumishe amani. Sawa sawa, tudumishe amani, tuuse sera yetu, kwa sababu watu wa Narok wamejua ya kwamba hope yetu iko kwa Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta.
Katika kaunti ya Nairobi, Kenneth Kinara Nyamwamu ambaye ni mtaalam wa uchanganuzi wa takwimu ndio wa hivi punde kujitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti hiyo kwa tiketi ya chama cha United Progressive Alliance. Mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 47 ambaye pia ni muuguzi katika jimbo la Michigan nchini Marekani alimteua Lilian Okuna kuwa mgombea mwenza.
Running for governor for Nairobi to give a new face to Nairobi, to tell Nairobi, Nairobi can actually have their own person, to give sort of a voice to the people who cannot be heard or people who are scared of intimidation.
Na kundi moja la wanawake katika kaunti ya Nairobi limeelezea kumuunga mkono Agnes Kagure kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Kundi hilo linataka rais kumteua kuwa gavana na naibu wake awe mwanamume. Hii ni baada ya Raila Odinga kumtangaza Martha Karua kuwa mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha urais.
Akuwe mama kama vile umefanya Karua. So tunasema Agnes akiwa governor Nairobi, sababu Ni yeye incoming governor, hata yeye akuwe na mwanaume running mate. Ni kweli kulingana na vile tulisikizana. Sina mengi nitasema Azimio isonge mbele, iendelee kabisa na President Uhuru na baba mahali muko.
Katika kaunti ya Wajir, tume ya IEBC imetoa hakikisho kuwa uchaguzi mkuu utafanyika kwa njia ya uadilifu mnamo tarehe 9 Agosti. Akizungumza katika ukumbi wa teknolojia ya habari na mawasiliano huko Wajir kabla ya shughuli ya uteuzi wa vyama mbalimbali, msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Wajir Mohamed Adan Ali alisema tume ya IEBC imejitolea kuandaa uchaguzi wenye uadilifu.
Out of reference to 2017. But as an election manager, I have given them all the confidence that the rule of law in election will remain in force and that we shall be free and fair as a commission, and that was our duty.
They assured us that the elections will be held free and fair, and every aspirant will be given equal security and protection.
Frederick Muoki, Kurunzi Mashinani.